Tunaingia katika masuala tofauti na ambapo shughuli ya mpito kutoka bima ya afya ya NHIF mpaka bima mpya ya afya ya SHIF imeng'oa nanga. Haya ni kwa mujibu wa Wizara ya Afya, Halmashauri ya Afya ya Jamii SHA, na inapania kutumia mfumo wa dijitali ili kukabili visa vya utapeli na ufisadi katika mfumo huo. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno, ni kuwa halmashauri ya SHA inapania kupata maoni kutoka kwa Wakenya ili kuboresha bima hiyo.
Ni siku 7 sasa tangu mahakama ya rufaa kubatilisha uamuzi wa mahakama kuu iliyosimamisha utekelezaji wa sheria ya afya ya jamii ya mwaka 2023. Hatimaye mikakati ya mpito kutoka bima ya NHIF mpaka SHIF imeanza rasmi, huku Wakenya wakiibua maswali hususan kuhusu jinsi mchango wao kutoka NHIF utahamishwa hadi bima hiyo mpya. Wizara ya Afya ikisisitiza kuwa hakuna pesa zitakazopotea katika mpito huo. Ikumbukwe kuwa bima ya NHIF inadaiwa takriban shilingi bilioni 29 na vituo mbalimbali vya afya nchini.
No member who has already paid the NHIF should be asked to pay afresh upon registration. I know there are people who pay annually. Then it is for the Transitional Committee and Social Health Authority to see how is it that they convert that payment into SHA without asking the member to pay again. There are service providers that NHIF owes money. Those are some of the liabilities then that moves to Social Health Authority.
Wakenya wanatarajiwa kujisajili kwa halmashauri ya afya ya jamii SHA kabla ya siku 90 baada ya utekelezaji wa sheria hiyo. Na iwapo utakosa kutoa mchango huu kwa wakati, basi utatozwa faini ya 2% ya pesa uliokosa kuchanga kwa muda ufao.
First of all, there was an issue of out-of-pocket expenditure. Insurance penetration in our country is extremely low. Most people are paying for healthcare out of pocket. You've got limited access to healthcare services.
If Kenyans think that there should be a cap, they should tell us and tell us how much to cap at. Is this an issue of the rich paying for the poor? Not exactly. If you look at the current NHIF model, it is the people who are earning less that pay more.
Watoto waliozaliwa wanatarajiwa kusajilishwa katika bima hiyo siku 14 baada ya kuzaliwa na baadaye kusajiliwa kwa kutumia vidole, yani biometrics, pindi wanapotimu miaka 7.
And then the authority shall, upon the examination of that application, register the applicant as a member of the fund, the Social Health Insurance Fund, and assign to each beneficiary that had been listed under the application form a social health insurance number.
Wasafiri watakaozuru nchini Kenya wanatarajiwa kuwa na bima ya afya ya usafiri katika juhudi za kuhakikisha wanapokea huduma za afya pindi wanapozuru hospitali zilizosajiliwa na halmashauri ya SHA.
So the SHA card will not discriminate. You can access services in facilities so long as they have been empaneled by SHA.
Hivi punde taifa la Kenya limekumbwa na uhaba wa dawa za saratani pamoja na vifaa vya kuvuta pumzi kwa wanaoishi na ugonjwa wa pumu, yani inhalers. Waziri Nakhumicha akisema kuwa hazina ya kuboresha msingi wa vituo vya afya FIF itasaidia kutatua tatizo hili.
That FIF enables facilities to have their own boards that then determines where the revenues that they generate will go to.
Kwa sasa shughuli ya kushirikisha umma imeng'oa nanga rasmi Ijumaa ya leo. Wakenya watawasilisha malalamishi na mapendekezo yao kwa halmashauri ya SHA kabla zoezi la kuangazia sheria hiyo, ikiwemo kuwasilisha ripoti ya kushirikisha umma kwa bunge la kitaifa na ile seneti, kukamilika mwezi wa Machi mwaka huu. Elizabeth Atieno, TV47.